Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Father, we thank you. We bless you, God. We honor you. We magnify your holy name. Thank you for being our Father and our God. We are here, Jesus, this morning to glorify your holy name, to subject our mind and understanding to the knowledge and the wisdom of God, who is Christ Jesus. Father, we thank you for the mercy. And the Bible says in the book of Jude, chapter 1, that mercy, love, and peace be multiplied. Father, let it be a multiplication of mercy, love, and peace. Let peace of God, the love of God, and the mercy of Jesus be multiplied in the mighty name of Jesus. Father, multiply your peace in your life. Multiply your love in your life. Multiply your mercy and grace in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. You are our author and the finisher of our faith. We thank you, Jesus. We glorify you, God. Thank you, Jehovah Jireh. We know today our life are going to be transformed in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Put your hands together to the Lord of the Lord. Say, Father, I thank you. Father, I thank you. I glorify your name. You are my Father. You are my God. You are my Father. You are my God.
My Father, you are my God.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
My God, my Father, my Lord.
My God, my Father, my Lord.
In Jesus' mighty name.
Jesus' name.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, consume the word of God until the word of God consumes you. Hallelujah.
Amen.
Consume the word of God until the word of God consumes you. And the word becomes fresh. Now move from being fresh, be the word of God. Jesus was the word of God. Why? He consumed the word of the Father. He consumed the word of God until Jesus became the word. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Yani una consume, you consume the word of God. Una consume neno la Mungu. Kila anakaye kuona anapona. Oh my God. God sent his word to heal them. Praise God. Ulituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamivu yao. Nao wewe unakuwa neno. Atakaye kuona anapona. Atakaye kuona atoka kwenye maangamivu. Atakaye kuona anaona furaha. Oh my God.
Amen.
Say, Father, I'm going to consume your word.
Father, I'm going to consume your word,
And your word shall consume me.
and your word shall consume me.
In the mighty name of Jesus.
Na katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Nyoka anayefanana na kuni.
Na kuni.
Rudia tena, nyoka anayefanana na kuni.
Nyoka anayefanana na kuni.
Kitabu cha Zekaria 13:6.
Zekaria 13:6.
Ndio.
Biblia inasema, na mtu atamwambia,
Na mtu atamwambia,
je, jeraha hizi ulizo nazo kati ya mikono yako ni nini?
jeraha hizi ulizonazo kati ya mikono yako ni nini? Hizi jeraha ulizonazo ni nini? Mtu atamwambia, jeraha hizi ulizonazo katika mikono yako ni nini?
Naye atajibu,
Naye atajibu,
Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu.
Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki zangu. Hauwezi kuwa na jeraha, kuna mahali unapata hilo jeraha. Watu wengi wameumia, wameumizwa, wamekuwa betrayed, wamekuwa abused kwa sababu ya nyumba ya mtu fulani. Anayekutia jeraha, anayekupa maumivu, anayekupa shida, anayetesa familia yako, anayeharibu maisha yako ni mtu ambaye ni karibu na wewe. Ni jeraha nilizotiwa katika nyumba ya rafiki. Anaweza kawa ni ndugu yako, rafiki yako, jamaa yako, kaka yako, dada yako, akakutia jeraha. Anayekubetray, anayekusaliti, anakubetray, then anakuabuse. You are betrayed and then abused. Anaanza kubetray, then afeje? Anakuabuse. Ni kwa sababu fursa anayoitumia, chance anayoitumia ni ile uliyompa. Yaani alikuwa mtu wako wa karibu, ukampa fursa ule, ukampa nafasi ya kuwa karibu na wewe, kuwa rafiki yako, kuwa jamaa yako, kuwa ndugu yako, kuwa kaka yako, kuwa dada yako. Umempa access urafiki. Baadaye anakusaliti. Akisha kusaliti anakuabuse. Anaanza kufanya chochote kile, anatamani hata ufe. But he was your friend. Majeraha nimeyapata kwenye nyumba ya rafiki zangu. Are you listening? Are you listening? Are you listening? Kwa anayekuabuse, aliyekuabuse, anayekusumbua ni mtu ambaye ushakuwa naye. Sometimes alikuwa ni boyfriend wako, ni mchumba wako, ni mume wako. Yaani kitendo cha kumkubalia kwamba you be my partner, you be my wife, my husband. Kile kitendo cha kumpa access ya kuwa mtu wako wa karibu, anatumia hiyo fursa na kubetray. Akisha kubetray anaweza kuona wewe ni mbaya na akakuroga. Anayekuchawia na kuharibu kazini kwako ni mtu ambaye umempa access ya communication. Sitegemee kama mtu anaweza kuwa China au Japan akufahamu akakuroga. Never. Haiwezekani. Ni mtu ambaye umeshampa access ya kuwa karibu na nani? Na wewe. Baadaye anakubetray, akisha kusaliti anakuabuse, anaanza kutafuta vibaya, kukutengenezea ubaya. Kwa haya majirani ulionayo, kila mtu jeraha ulionalo ndani ya moyo wako kuna mahali ilianzia. He is the friend. Oh my God. Ni kwenye nyumba ya ndugu yako, ya rafiki yako, ya bosi wako, ya dada yako, ya mama mdogo, ya mtu uliyemwajiri. Yaani kitendo cha kumwajiri kwenye duka lako, Baba sifa, ukamweka kwenye duka lako, hilo duka umempa access ya friendship, anatumia nafasi kukubetray, akisha kubetray na kuabuse. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako, majirani ulionayo niliyapata kwenye nyumba ya rafiki yangu.
Kwenye nyumba ya rafiki yangu.
Yaani mtu ambaye umeshakaa naye, umeshakula naye plate moja, umeshaishi naye, sometimes umemsaidia. Kuna watu hapa wamesaidia watu, eh? Baba sifa. Na wakamwasaidia nini? Watu, lakini matokeo yake wamekubetray. Na akisha kubetray anakaa pembeni, anaanza kuabuse. Mwambie mwenzako, nyoka anayefanana na kuni. Anayelogo hutafanikiwa, hautaishi, ni mtu ambaye karibu naye. I remember miaka fulani imepita hapa kanisani, alikuja mtu mmoja ni kichaa, amechanganyikiwa kabisa. Waliokuwa wanakumbuka. Bwana mkamata anavua nguo anaruka ukuta. Nafikiri mnakumbuka waliokuwepo. Na kumbuka aliyekuwa anamtesa miaka karibia 10 na kitu. Amen. Na mwenyewe amemsindikiza. Wangapi walikuwepo? Nakumbuka eh? Na aliyekuwa anamloga miaka yote na mwenyewe amemsindikiza, amekuja kanisani. Nyoka anayefanana na kuni. Baba ya sifa. Na mwenyewe amekuja nini? Kanisani. Kwa hiyo sasa mama nakumbuka eh? Anasema mchungaji tuombe sana. Ameteseka miaka mingi. Na yuko mstari wa mbele. Bwana apewe sifa. Yaani yuko mstari wa mbele, yaani ukisema leta maji, leta chakula, anakimbia kuleta chakula. Sasa huyo mtu akamleta ofisini kwangu. Anavua nguo zote. Baba ametolewa hospitalini mahali, hospitali mahali. Wamtoka kwenye hospitali fulani, imeshindikana wakamleta hapa. Then ofisini, kila nikiomba naona haieleweki, ndo hali inakuwa mbaya zaidi.
Nikasema usinitanie, nitajua. Nikamwambia fulani, nikasema mama yake yuko wapi? Wakasema kule kule ndani. Nikasema mama njoo. Nikasema mama, hujambo? Mama, ili jambo ulifanya wewe. Hii tukio unahusika nalo. Akasema mimi. Kwanza kama Yesu, mama wewe mganga wa kienyeji, nimuulize mama wewe mganga wa kienyeji. Akasema hapana hapana. Nikasema mama, wewe ni mganga wa nini? Akasema hapana. Okay. Nikasema ile tukio unahusika nalo. Akabisha. Nikasema tafadhali. Namshukuru Mungu kwa sababu ofisini kwangu kuna kaa bakora za kutosha. Amen. Nikasema niletee ule mzigo wa bakora niweke hapa. Nikasema mama, hapo utaniambia, hapo utaniambia. Sio wewe, sio mimi. Nikasema mama, huyu mtu alipojifungua mtoto wa kwanza uliondoka na ulikuja kumtembelea nini? Mama mkwe. Unajua ukijifungua mama mkwe anakuja nyumbani kwenu. Bwana apewe sifa. Na mama mkwe wengi ndio wana shida gani? Bwana apewe sifa. Kama wewe mama mkwe jipigie makofi. Amen. Yaani binti ameolewa, si ndio? Anataka kufanyaje? Kujifungua. Mjai kuona mama mkwe namna ile? Au sometime unaenda kwenye nyumba ya mkwe wako, Bwana apewe sifa. Unakaa pale. Amen. Na waga waondoki. Bwana apewe sifa. Yaani akijua mtoto wake wa kiume amemwoa binti, anafikiri binti anafaidi mali za nani? Za mwanae. Kwa hiyo anakuja pale kutembea mwezi mmoja. Ukimwambia mama, basi mtoto huyu ameshakuwa, urudi nyumbani, anaanza kuumwa. Bwana apewe sifa. Hapo mama anaanza kuumwa nini? Miguu. Anakaa mwezi wa pili. Anaanza matibabu mwaka wa pili, hataki kuondoka. Na pale nyumbani waga anakuwa mkuu, yeye ana control nyumba. Bwana apewe sifa. Ana control hata mwanae. Hataki kuona kinafanyika chochote. Then huyo mama nikamwambia, unakumbuka alipokwenda kujifungua mwanao uliondoka na nepi ina kinyesi? Unakumbuka? Akasema ndio. Aliposema ndio, yule binti sasa akapumua. Nikasema mnakumbuka? Ndio. Binti ndiye akapona pale akasema ndio, na mama nakumbuka, mama ulichukua siku hiyo uliniomba ukaondoka nayo ina kinyesi nepi ya mtoto. Nikamwambia sasa mama, hiyo nepi ulikuwa unapeleka wapi? Akasema nichukue nepi ili kujifutia jasho, kwa sababu nilikuwa nasafiri, nijifutie nini jasho kwenye gari. Nikamwambia mama, sasa hiyo nepi kwenye gari na kinyesi unajifutiaje jasho? Akasema, akabadilisha. Akasema nilikuwa najisikia vibaya, nikafikiri nitaingia kwenye mfumo wa kina mama. Kwa hiyo inisaidie kwenye mfumo nini? Wa kina mama. Nikasema sasa mama, nepi kwenye mfumo wa kina mama ina kinyesi unaipeleka wapi? Mama asema. Akasema mimi nahusika. Akaeleza kila kitu. Bwana apewe sifa. From there mtoto akapona. Nyoka anayefanana na kuni. Kwa unaweza kuwa na unajua ni kuni, umekusanya kuni, kumbe sio kuni nini? Ni nyoka. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Leo tunagundua kila nyoka anayefanana na kuni.
Leo tutagundua kila nyoka anayefanana na kuni.
Ibada hii ina kazi moja ya kugundua kila nyoka.
Amen.
Au utaelewa baadaye na kuelekea. Ya kugundua kila nyoka anayefanana na kuni.
Nyoka na kuni.
Matendo ya Mitume 28:1.
Matendo ya Mitume 24:1 Biblia inasema, tulipokwisha kuokoka
Ndio. Tulipokwisha kuokoka
ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi.
waliwasha moto.
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni,
Paulo alipokuwa amekusanya mzigo nini? Alipokuwa amekusanya mzigo, sema mzigo wa kuni.
mzigo wa kuni,
Alipokuwa amekusanya mzigo wa waimbaji, Baba Yesu. Alipokuwa amekusanya mzigo wa nini? Wa kuni,
la kuweka motoni,
Na kuweka motoni. Na kuweka motoni.
nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi.
Wakati anakusanya huo mzigo, nyoka hakuonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen. You know, sometimes Jesus, you can choose your own Judah.
Amen.
Judah must be chosen by you. Jesus, Yesu, Unaweza kumchagua Yuda wako mwenyewe. Yesu mwenyewe alimchagua Yuda, akamweka miongoni mwa nini?
Wanafunzi.
Mwanafunzi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jesus chose. You can choose your own Judah. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unasikia chongea? Kwa sometimes anayekubetray na kuabuse, one day ulimchagua. Uongo kweli?
Kweli.
Sometimes ukaleta kwenye nyumba yako. Hata Paulo yeye ameokota nini? Mzigo nini?
Wakuni.
Wakati anaokota nyoka kuonekana, sema nyoka kuonekana.
Nyoka hakuonekana.
Wote walionekana nini? Ni kuni. Akabeba mzigo wa kuni. Paulo alikuwa na zote kuni, wale wote ni kuni. Aliokota mzigo nini? Wa kuni.
Wakuni.
Wakati anaokota anabeba kuni, nyoka hakuonekana.
Hakuonekana.
Baba sifa.
Amen.
Hapo unaweza kuwa na marafiki 120, ndugu zako wote, lakini nyoka haonekani. Kwa sababu na nyoka anafanana kuni.
Na kuni.
Lakini moto ukiwaka, moto ukiwaka, moto ukiwaka, you shall identify this is a snake.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Anaendelea kuwepo kwa sababu moto haujawaka. Leo nimekuja kwa kazi moja tu ya kuwasha moto.
Amen.
Ya kuwasha moto.
Amen.
Leo ni kazi ya kuwasha moto. Kila nyoka lazima be identified.
Amen.
Nyoka kazini kwako, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye kazi, huyo nyoka today must be identified.
Oh yes. Amen. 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 Amen.